Lisha yatima, ulishwe na Allah.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Bado tuko katika project yetu ya Lisha Ulishwe, na leo tumeweza kukamilisha zoezi letu kama hili kwa kusupply chakula kwa nyumba 20 kama kawaida, na alhamdulillah tumeweza kulikamilisha zoezi kama hili kwa ufadhili wa yule yule kijana ambaye amejitolea kila wiki kuwasaidia mayatima wetu. Twapenda tuwaombe ndugu zetu watazamaji, tujaribuni kujitokeza kwa wingi, wabil akhasi wale wenye uwezo, tuweze kuwalisha zaidi ya mayatima 20.
Leo tumekamilisha zoezi la Lisha Ulishwe ya 13 kama ilivyotajwa na ustadhi wetu, shekhe letu. Alhamdulillah, katika zoezi hili tumeweza kulisha nyumba 20 zile zile ambazo tulizilisha wiki iliyopita. Alhamdulillah, wiki hii tumeweza wafikishia nyumba hizo hizo 20. Katika hizo nyumba 20 tumeweza wafikishia unga kilo 4, tumeweza wafikishia mchele kilo 3, tumeweza wafikishia mfuko wa makoronya na mkebe wa tomato paste. Alhamdulillah, wote wamepata na wamefurahikia na hawati kumshukuru huyu mwenye kuleta hii amana kila wiki. Alhamdulillah, yeye tangu tuanze hakujapita wiki ameacha kutoa. Yeye kila wiki anachoweza anakuja kutabaruk na mayatima. Alhamdulillah, ameweza kutia furaha kubwa kwa haya mayatima. Inshallah yeye naye pia mambo yake yeye ni binadamu pia ana shida zake. Inshallah Mwenyezi Mungu aweze kumuondolea mashida zake na inshallah amletee kila kilicho kheri na yeye.
Na pia twapenda tuwaambie watazamaji wapendwa ya kuwa kwa hivi sasa tuko katika zoezi ambalo ni muhimu, nao ni zoezi la kutafuta pesa ya kuweza kwenda kulikamilisha lile jengo la mayatima, jengo ambalo lilichomeka. Tuliweza kupeleka 217,000 na hivi sasa ninavyozungumza, alhamdulillah tuko na takriban 100,000 na lakini mpaka sasa hatujaweza yani kukamilisha ile estimate ambayo kwamba ilitolewa na fundi, kwa sababu fundi aliweza kutuambia kuwa pesa ambayo itaweza kukamilisha jengo kama lile ni takriban shilingi 660,000. Kwa hivyo tupenda pia tuwaambie wale ambao wameweza kutuletea amana hii ya 150,000 wakiwa watu watatu au wanne, tupenda tuwaambie kwamba tutazichelewesha kidogo hizi pesa kuzifikisha, kwa sababu tuongojee tupate na pesa nyingine. Na watazamaji wapendwa kwa jumla, twaomba tujaribuni kuchangia kwa wingi na kwa haraka haraka ili tupate kukamilisha hizo 660,000. Na pia tukienda katika upande wa uchimbaji wa kisima katika eneo la Kikambala, ni kwa alhamdulillah ujenzi ushaanza. Kwa hivyo tupenda tumwambie ndugu yetu yule ambaye ameweza kutoa tabaruku kwa ajili ya ujenzi wa kisima kama kile, basi inshallah ujenzi ushaanza, na baada ya wiki mbili kulingamana na kauli ya fundi, inshallah kisima kitakuwa kimekamilika na inshallah tutakuja kuona picha zake. Kwa hivyo tuunganeni pamoja ndugu zangu Waislamu, tuweze kupunguza, hata kama hatutaweza kuziondosha shida zote, lakini tuweze kupunguza hata kama ni baadhi ya shida ambazo kwamba zimewakumba ndugu zetu, majirani zetu, mayatima wetu, maskini wetu, ili tuweze kuenuana na tuweze kusukumana mbele na tuweze kuangaliana zaidi inshallah.